Rafiki na kutuma mpaka Ikulu, rafiki na kutuma kashukuru. Siku hizi hakuna janja janja kukwepa ushuru, ndiyo maana nchi yangu imeanza kuwa na nuru. Yeah, naitwa Kala Jeremiah, unaangalia Top Level TZ. Cut.
E bana, nomination za tuzo za BET Awards zimetoka mwaka 2020. Ikionekana kwamba kuna majina mengi sana ya wasanii kutoka Afrika ambayo yameingia kwenye nomination hizo za tuzo kubwa duniani. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba hakuna mwanamuziki yoyote ambaye anaiwakilisha Afrika Mashariki kwenye tuzo za BET Awards mwaka 2020, na majina mengi sana yakionekana Nigeria, lakini pia kuna Congo, South Africa, Zimbabwe, Ufaransa na Uingereza. Imeonekana ni tuzo ambazo kwa Afrika Mashariki kama zinawasumbua hivi mastaa wengi sana. Ukumbuke mtu pekee kutoka East Africa ambaye aliweza kuibuka na tuzo hii alikuwa ni Rayvanny mwaka 2017. Ni kitu ambacho watu wengi sana hawaelewi ni kwa nini East Africa huwa tunafeli kuingia kwenye tuzo kama hizi. Ukiangalia wasanii wengi, ukiangalia ambao wanatokea Afrika ambao wanaingia kwenye nomination za tuzo za BET na tuzo mbalimbali za dunia, wengi sana wanatoka West Africa. Lakini majina mwaka huu imeonekana kwamba kwenye Best International Art kinawaniwa na wasanii kutoka Afrika ambao wanaiwakilisha Afrika. Yuko Burna Boy kutoka Nigeria, lakini yuko Innoss'B kutoka Congo, Sho Madjozi kutoka South Africa, kuna Dev kutoka Uingereza, kuna Stormzy kutoka Uingereza na Ninho kutoka Ufaransa, lakini pia yuko Esprino kutoka Ufaransa. Hakuna mwanamuziki yoyote kutoka East Africa. Ukumbuke kwamba East Africa kuna wasanii ambao ni wakubwa sana ambao huwa wanafanya vitu vizuri sana na kuonekana kote Afrika. Ukiangalia mtu kama Eddy Kenzo kutoka Uganda, ni mwanamuziki ambaye watu wengi sana huwa mara nyingi wanafanisha kama yeye ndo king wa East Africa kwa vitu vingi ambavyo anavifanya. Watu wengi huwa wanamcompare sana na DiamondPlatnumz, wengi wakisema kwamba Eddy Kenzo ndo king wa East Africa. Na ukiachana hivyo, amechukua tuzo nyingi sana za ndani ya Afrika mtu kama Eddy Kenzo. Lakini imekuwa nafasi ambayo Uganda hatukuona mtu yoyote kuingia kwenye nominations za tuzo za BET. Lakini ukiangalia Kenya kuna wasanii ambao ni wakali sana. Rapper Khaligraph Jones ni mtu mmoja ambaye anafanya vitu vikubwa sana. Hata mwaka jana aliweza kuibuka mshindi wa tuzo ya rapper bora Afrika katika tuzo za Sound City ambazo zilifanyika pale Nigeria. Aliweza kuibuka na tuzo hiyo. Lakini pia kwa Kenya kuna watu kama Sauti Sol, moja kati ya kundi bora sana ambalo linasadikika kwa sasa hivi lipo Afrika la mziki ambalo linafanya vizuri kwelikweli, na pongezi hizo tunaziona Afrika nzima wanaelewa kile kitu ambacho wanaifanya Sauti Sol. Lakini pia hatukuwaona hata mara moja kuingia kwenye tuzo kama hizi za BET Awards. Lakini sasa ukija kwa upande wa Tanzania, ndo nchi pekee ambayo inaonekana ina wasanii ambao ni wakali zaidi, ambao wanasikilizwa sana Afrika Mashariki, yani wasanii ambao wana nguvu kubwa sana. Ukimzungumzia mtu kama Konde Boy, Harmonize ni mmoja kati ya msanii ambaye anafanya vitu vikubwa sana. Lakini pia Harmonize ni mtu ambaye mwaka huu amefanya mambo mengi makubwa na watu wengi wakazani kwamba mwaka huu basi Harmonize ataenda kubeba tuzo. Maana ukiangalia katika wasanii ambao wana tuzo chache sana ni Harmonize, Konde Boy. Watu walitegemea labda Harmonize kutoka WCB Wasafi kwenda kutengeneza ufalme wake itakuwa ni nafasi ya yeye mwenyewe kuweza kubeba tuzo nyingi sana, sababu atakuwa anajitegemea, kwa hiyo vitu vingi sana atakuwa anaifanya. Lakini imekuwa nafasi ambayo jina la Konde Boy hatujaliona hapa. Jina la Harmonize hatujaliona, na ikiwa mwaka huu kuna album kubwa ambayo watu wameenda kuistream mara nyingi sana kwenye mitandao tofauti tofauti, lakini hatukuona jina lake. Lakini pia mtu kama Alikiba, msanii mkongwe mwenye heshima kubwa sana, pia ni msanii ambaye anasikilizwa sana Afrika na East Africa, naye pia hatukuona jina lake. Lakini cha kushangaza ni kwamba watu waliweka mategemeo makubwa sana kwa DiamondPlatnumz Simba baada ya kufanya vitu vikubwa sana mwaka huu. Kumbuka mwaka huu ni kwamba ni mwaka ambao uliingia kwenye songo mbingo la ugonjwa mkubwa sana wa corona ambao ulitesa ulimwengu, lakini Simba alionekana kama alisimama vizuri hivi kwenye mziki wake kutokana na vitu ambavyo alikuwa akifanya, sababu kwa tukiona vichupa vikitoka vikali, lakini pia mambo mengi sana na rekodi nyingi sana kuziandika hapa karibuni, lakini pia hatukuona jina lake. Moja kati ya kitu ambacho Watu waliona pengine Diamond Platnumz Simba atakuja kuteka mwaka huu na kubeba tuzo nyingi sana baada ya remix ya ambayo alifanya na Innoss'B ya Yope kuwa na viewers wengi sana kwenye mtandao wa YouTube. Lakini pia kitu kingine ni kuweka historia ya kuwa mwanamuziki wa kwanza kusini mwa jangwa la Sahara kuweza kufikisha viewers bilioni 1 kwenye mtandao wa YouTube. Nayo ni rekodi ambayo ni nzuri sana. Lakini watu walihisi Diamond tena atakuja kuingia kwenye tuzo nyingi sana baada ya kutajwa kwenye mtandao mkubwa wa Billboard kama msanii wa kuigwa zaidi barani Afrika, yani msanii ambaye amechukuliwa kama mfano barani Afrika kwa wasanii ambao chipukizi ambao wanatokea Afrika na nje ya Afrika, yani Amerika. Kwa hiyo watu wakaona kama mbona Diamond mwaka huu kama umekuwa ni mzuri kwake hivi kutajwa kwenye mtandao mkubwa kama wa Billboard, lakini pia kuweza kufikisha viewers wengi sana kwenye mtandao wa YouTube, viewers bilioni 1. Lakini kitu kingine kuweza kuwa na subscriber wengi sana, wafuasi wengi sana kwenye baadhi ya mitandao, kwenye mitandao yake yote ambayo yeye yupo, kwenye page zake zote ambayo yupo. Watu wakaona kama Simba inakuwaje, mbona kama mwaka huu ni wake hivi? Yaani tutamuona Simba kabisa tuzo ya Grammy ikija Bongo, ikiwa ni vitu ambavyo target zake watu wengi sana wameona Platnumz target zake nyingi sana ziko kwenye tuzo za BET na tuzo za Grammy, kwa sababu tuzo nyingi zote kasha beba beba sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo watu wanaviona kwamba anaviwekea target sana. Lakini Simba pia ukiachana na hivyo ni kwamba nyimbo ambayo aliitoa hivi karibuni ya Jeje, nyimbo ambayo kwa muda mchache sasa hivi na viewers wengi takriban zaidi ya viewers milioni 20 kwenye mtandao wa YouTube, inajulikana kama Jeje. Ni nyimbo ambayo ilikuwa hit song Afrika nzima, lakini watu hawakuona vitu kama hivyo. Watu wanajiuliza East Africa tunafeli vitu kitu sehemu gani, ikiwa tuna mziki mzuri sana, wasanii wakali sana ambao wanasadikika kwamba sasa hivi inasadikika kwamba East Africa tuna wasanii wazuri sana ambao tunashindana vilivyo kabisa na West Africa. Lakini ni kitu gani ambacho kinatushinda hatuingii kwenye tuzo kama hizi kubwa duniani? Mtu pekee ambaye aliweza kuibuka na tuzo hii ilikuwa ni Rayvanny mwaka 2017. Watu wengi walikuwa kama surprise kwa sababu ilikuwa ni kama historia hivi kwa watu kutoka East Africa baada ya kuona Rayvanny akiibuka na tuzo hii ya BET, na yeye mwenyewe mpaka sasa hivi anaifanya kama lulu na imekuwa kama kitu fulani tangia Rayvanny aibuke na tuzo ile pale. Sidhani kama kuna tuzo nyingine ambayo aliibeba hapa katikati. Lakini pia kuna kipengele chingine ambacho wapo baadhi ya wasanii kutoka Afrika ambao wameingia hapa. Wapo wasanii ambao kutoka Afrika lakini pia kutoka UK na Ufaransa. Hiki kipengele kinajulikana kama Viewers Choice Best New International Art. Hiki ni kipengele ambacho kwa Afrika yupo Rema kutoka Nigeria, yuko Shasha kutoka Zimbabwe, yuko Kelis kutoka UK, lakini yuko Young T na Bagi kutoka UK, lakini Hatak kutoka Ufaransa na Stacy kutoka Ufaransa. Hawa ni watu ambao wamechaguliwa kuingia kwenye kipengele hiki cha Viewers Choice Best New International Artist. Lakini kwa upande wa Tanzania kwenye kipengele kama hiki watu walitegemea kumuona mtu kama MBOSSO, naye ilikuwa ni sehemu yake kabisa. Mtu kama Marioo ilikuwa ni sehemu yake, kwa sababu ni wasanii ambao kwa East Africa ni wasanii ambao wamefanya vizuri, lakini ni wasanii ambao watu wamewapokea kwa ukubwa sana, ikiwa ni wasanii wachanga ambao wanafanya vizuri kweli kweli. Sasa ni nafasi ambayo East Africa inabidi tujiulize kwa namna moja ama nyingine, ni sehemu gani ambapo tunakwama kuingia kwenye tuzo kubwa kama hizi? Mara nyingi sana huwa tunalalamika kwamba kama tunabaniwa hivi kwenye tuzo za Sound City ambazo zilifanyika pale Nigeria, watu wengi kutoka East Africa kama walilalamika, inakuwaje, mbona kama East Africa tunabaniwa hivi, baada ya watu ambao walikuwa wakitoka huku kuiwakilisha East Africa kama kukosa tuzo hivi, watu wakaanza kusema inakuwaje, mbona kama tunabaniwa. Lakini ukiangalia BET Awards ni tuzo ambazo sio za Kiafrika, ni tuzo ambazo ziko Marekani, lakini pia wamechukua wasanii ambao kutoka nje ya East Africa. Inamaanisha kwamba East Africa hatuna wasanii wakali ambao wanaweza kuingia kwenye tuzo kubwa kama BET Awards ama tuzo za Grammy ama ni aje? Kwa hiyo ni swali ambalo tunapaswa kujiuliza, mradi tuweze kufanyia kazi, mradi hata zitapokuja mwaka mwingine tuone tunafanya nini yani. Kwa sababu ukiangalia Tanzania tuna wasanii wakali sana, Nandy, mtu kama Vanessa Mdee na Vikenzo ni wasanii ambao ni wakali ambao wana heshima kubwa sana Tanzania, lakini hawapati nafasi Ya kuingia kwenye tuzo kubwa kama za BET Awards na tuzo za Grammy Awards. Sasa hizi ni baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea sana sana huko mitandaoni baada ya tuzo za BET Awards nomination kutangazwa na kukiwa hakuna mwanamuziki yote kutoka East Africa. Imekuwa ni maswali mengi sana ambayo yanaendelea kwenye platform mbalimbali, kama watu kuona inakuwaje, mbona kama tunafeli hivi, sehemu gani ambayo tunafeli? Lakini ukiachana na East Africa, kwamba hata Nigeria majina ambayo tumeyazoea kila siku kuingia kwenye nomination ya tuzo kama hizi, nayo mwaka huu hatujayaona. Tumeona majina mapya kabisa, mtu kama Yemi Alade hatujamuona, Wizkid, Davido na Wizkid, Davido naye pia hatumuona watu. Kwa hiyo imekuwa kama mwaka huu nao umekuwa umechukua wasanii ambao wengi sana wamekuwa ni wasanii wapya wapya. Ukiangalia Burna Boy naye pia sio msanii wa muda mrefu sana kwenye game ya muziki ya Afrika, lakini naye yupo. Lakini huyu mwaka jana alichukua tuzo kubwa tu ya Grammy. Lakini Innoss'B naye pia imekuwa ni surprise sana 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 kuwepo kwenye tuzo hizi. Sasa mfuatiliaji wa Top Level Tz, unaweza ukaacha komenti yako kwa upande wako, umeionaje hiyo? Kwa upande wako unahisi imekaaje hiyo? Acha komenti yako ili tuweze kwenda sawa. Lakini ili utishe zaidi na uwe mfuatiliaji namba moja wa Top Level Tz, unaweza ukabonyeza alama subscribe kisha ukakaa kidogo ukabonyeza alama ya kengele ili tuweze kwenda sawa kila wakati. Mimi nijue kama Steven Ngovi Ngovi Zidoni, mnyama mkali. Asante.
Hey, yo, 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 boy, Lukateza, Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.